Shalom, shalom. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumapili ambayo ni mwezi wa 8, Mungu ametupa tena neema na kibali, basi ni siku ya baraka sana kwetu. Ni maombi yangu mbele za Mungu akufanyie wepesi wa kila namna katika mambo yako ambayo unayafanya. Mwezi wa 8 ukawe ni mwezi wa heri kwako. Mwezi wa 8 kukawe na wepesi wa kila namna. Kibali cha Mungu kiambatane nawe. Ukafanye jambo, ukalianzishe jambo na kuona matunda yake. Mungu akalete mema yake kwenye maisha yako. Usipungukiwe mahali popote. Ninaondoa kila uharibifu kwenye maisha yako. Ninaondoa kila uovu kwenye maisha yako. Ninaondoa kila ubaya kwenye maisha yako. Mema ya Mungu yakafurike katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwezi wa 8 tunatembea na kitabu cha Luka, Luka mtakatifu. Luka unajua alikuwa ni msomi, alikuwa ni Doctor Luke, lakini alikuwa akimwandikia ule waraka Theofilo, mfalme Theofilo, kwa habari jinsi alivyomjifunza Yesu. Huyu Luka bwana, sayansi yake iligoma baada ya Yesu Kristo kujifunua, kwa sababu alisikia habari za mtu aliyekaa kaburini siku 3 akafufuka. Sayansi yake ikagoma kabisa. Akasikia habari ya mtu aliyetembea kwenye maji, Petro alitembea kwenye maji, yani akashindwa kabisa. Tena akasikia huyu Yesu alizaliwa bila mwanaume wa kimwili, alizaliwa kwa roho. Sayansi yake ilikataa. Akaanza kusogea karibu, na baada ya kupeleleza na kugundua karibu na Kristo, akajifunza vitu na sasa anaanza kuandika nyaraka zake. Hebu tuende tukamsome huyu Dr. Luka aliyeandika kitabu hichi cha Luka akimwandikia mfalme Theofilo, lakini ni habari za Kristo. Na Jumapili, kwa mfano Jumapili yetu ya leo ni kwa habari tunamuongelea Yesu tu. Ni mzuri mno. Yaani mimi Frida unavyoniona hivi sina jeuri nyingine. Ni it's only Jesus. Ni Yesu amenisimamisha. Nilimuona akinisemesha kwa habari ya neno lake, nisemee na watu wake, akisema ametuma neno lake ili kutuponya, ili kutufungua, ili kutuinua, kwamba majibu yetu yako kwenye neno. Basi mtu wa Mungu, nikutakie mwezi wa 8 ambao ni wa baraka sana. Amen.